Nasikia akasema Bongo Movie yote manyumbu, si ndio? Labda nimwambie kitu kimoja. Au manyumbu anaweza akamlisha mwaka mzima, yeye akae tu asifanye kitu chochote.
Mtazamaji wa BNH Online TV, kama ndio kwa mara ya kwanza umejiunga na sisi, usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu nyingi zinazoendelea za michezo, burudani, lakini pia habari za kitaifa na kimataifa. Mimi ni Haleluya Benjamin. Leo pia nimekutana na mtaalamu wa afya yule tuliwahi kukutana naye wakati fulani hivi. Sasa hapa nimepata habari zake kwamba anahusika pia na masuala ya sanaa. Kwa hiyo nikaona ngoja tuzungumze mawili matatu kwa habari ya sanaa ya Tanzania. Mambo vipi bosi?
Si poa sana, niambie.
Fresh, habari ya majukumu?
Mungu ni mwema. Karibu tena za siku.
Bana, asante sana. Baada ya kupata zile habari zako, nikaona nirudi tena kwako tuzungumze.
Naam.
Kwanza unawezaje mambo ya utaalamu wa afya na masuala ya sanaa?
Niambie. Mara nyingi hili jambo nishaliongea sana katika interview kibao, kwamba watu wanatakiwa wajue kwamba kuna talent lakini kuna profession.
Okay.
Yeah. Sanaa, films ni profession, ni talent yangu ambayo naifanya na naiweza, najua.
Okay.
Na
Naona tayari una brand kwamba una mahali ambapo unazalisha filamu na nini. Ni kazi ngapi ambazo tayari umeshazifanya mpaka sasa?
kwanza nataka ujue brand, hiyo brand yetu inaitwa Canon the Great. Yeah, Canon the Great tunadili na vitu vingi sana kwanza. Before sijasema tuna kazi ngapi. Tuna deal na editing, tuna deal na story writing, script writings, tuna direct na tunatafuta casting. Lakini pia kwa watu ambao wanahitaji wasanii, sisi tuna connect. Ni kampuni ambayo inahusika na vitu vyote vya sanaa. Kwa tunafanya hivyo nje ya professional zangu.
Okay.
Naam.
Hongera sana kwa hilo.
Right. Asante sana.
Na kuna habari ambayo imetokea tokea hapa juzi kati hapa kwamba wasanii wa filamu wameonekana, kumbe hawa nao namna gani vipi, hawa nao bado hawako vizuri. Hivi yule aliyezungumza si unamjua?
Wanasema kwamba Bongo Flava, Bongo Movie hailipi.
Bongo Movie.
Nani wakaongea?
Bwana, habari zimeenea hizo. Sasa naona uko kwenye gari lako hapa, hem tuhakikishie kwamba hili lako au la picha, tupate picha nzuri.
Wanatakiwa wajue Bongo Movie hatuna njaa kwanza. Wanatakiwa wajue kwamba kama unavyoona hii gari gharama yake sio ya kitoto. Sawa? Na hii gari yote imetoka Bongo Movie. Bongo Movie inalipa. Labda tu nimwambie Baba Levo kitu kimoja. Baba Levo ni mshamba tu kwangu. Yaani mshamba mmoja ambaye ninaweza kumlisha yeye, familia yake na kila kitu. Kwa Baba Levo kwangu hana kitu, yani siwezi kulinganisha naye. Siwezi kujilinganisha naye kwa chochote. So hivyo yani kwanza atakiwa nyamaze. Baba Levo sio kulingana kubishana Duma wala mtu mwingine. So walivyokuwa na tuta Bongo Movie, sijui nasikia akasema Bongo Movie yote manyumbu, si ndio? Labda nimwambie kitu kimoja. Au manyumbu anaweza akamlisha mwaka mzima, yeye akae tu asifanye kitu chochote. Sijui umenielewa?
Okay.
Ya, yani kwanza hela tunazomiliki Bongo Movie ni I say tunaona aibu hata kuambia, sababu ni nyingi sana.
Labda ni kwa sababu pia Bongo Movie kuna wakati imeonekana imesuasua, imelega, kwa hiyo akaona labda na nyie pia kama tasnia mmeweza kushuka, labda na kimapato pia mtakuwa mmeshuka.
Yeye anaangalia Bongo Movie ya Tanzania. Sisi tunauza nchi za nje. Tunafanya international films. Sawa. Kama Canon the Great, filamu tunazotoa sio za kitoto. Wewe mwenyewe umeiona Ahadi. Umeona Perfect Mlekaua. Umeona wasanii ambao wamecheza. Kwa hiyo mimi nimwambie tu asibishane na sisi kwanza. Kwanza aache na habari za uchawa. So mimi siwezi nikabishana na chawa. Kwa hiyo utakapofanya ukibahatika kufanya interview na Baba Levo, mwambieni anifuate mimi live tubishane hela. Aniambie anamiliki nyumba wapi, ana gari aina gani, afu na mimi nimuonyeshe vitu ambavyo anamiliki. Sawa eh? So, yani kwanza sitaki kubishana na mshamba kama yule.
Sawa sawa. Sawa, mtazamaji wa BNH Online TV, bado tunazidi kujadili hili swala la sanaa kwa sababu mara nyingi pia hizi sanaa zinakuwa zina mambo mengi ndani yake. Lakini kwanza tumeshafahamu kwamba unahusika na mambo ya afya, lakini pia unafanya sanaa na tayari umetuambia jinsi ambavyo unaweza ukamanage hivyo vitu kwa maana professional na taaluma yako au kipaji chako ambacho Mungu ameweza kukupa.
Yeah.
Lakini pia unaweza ukazungumzaje kwa vijana ambao wanaingia kwenye tasnia tu labda ya masuala ya sanaa kwa sababu tu amefanya hesabu mara mbili mara tatu anakosa, akaona haya sio mambo yangu.
Naingia kwenye sanaa.
Yeah.
Yeah, ni vizuri sanaa inalipa, lakini the best ni kwamba mtu akishasoma ana elimu yake, ana professional yake, akiingia kwenye sanaa inakuwa bora zaidi. Kama kuna mtu alikuwa anamfuatilia Steve Kanumba, alikuwa anakuambia kwamba Mtu aliyesoma na akawa na talent anakuwa ni msanii mkubwa na bora zaidi, tofauti na yule ambaye hajasoma. Ndio maana unaona wasanii wengi ambao wamefanikiwa ni wale ambao wana talents lakini pia wana elimu. Kwa hiyo kijana yote ambaye anataka kuingia katika sanaa, the best asome kwanza, apige kitabu, then talent haifi, unajua eh? Talent inakuwepo tu always. Na kitu cha msingi kwa aingie kwanza kitabu, kama anasoma malize shule, atafute professional ambayo ataipata, apige aingie kwenye sanaa. Sisi tunampokea.
Na hiyo ambayo umesema apige kwanza shule, maana yake ni labda aende mpaka PhD, awe mpaka na degree, au shule at least ajue kusoma na kuandika.
No, simaanishi kusoma na kuandika. Namaanisha awe na career. Sijui umeelewa? Awe na professional yoyote ambayo nje ya sanaa anaweza akapata chochote. Sababu wasanii wapo wazuri wengi. Kwa atakapoacha shule aamini kwamba anakuja kucompete na watu wakubwa, watu wazuri ambao aidha wamesoma au hawajasoma. Kwa wajue kwamba nikifeli huku, what can I do? Awe na option ya pili. As you see kwamba unaona wakina FA baada ya mziki ni waheshimiwa wabunge, unaona watu wasanii kibao ambao wakina Bonta ni madaktari, mimi mwenyewe pia ni mtaalamu wa afya, tunafanya sanaa. Kwa wasanii wengi ambao wamefanikiwa ni watu ambao wana professional tofauti. Kwa, yeah, I think that.
Yeah, nashukuru sana, lakini pia mtazamaji, tuweze kupata neno la mwisho kutoka kwa mwanasanaa lakini pia mtaalamu wa afya. Unazungumzaje kwa vijana ambao wako mtaani wanatamani mambo ya sanaa lakini wanafikiri hawana mtu wa kuwashika mkono wafike pale ambapo wanatamani ndoto zao zifike?
Wasikate tamaa, sababu hii naamini kukata tamaa ni ushamba. Yaani kila aliyefanikiwa kuna hustle ambazo amezipitia kwanza. Yaani apambane, asiogope. Yeah, awe na kipaji ambacho anajua kweli this is talent. Akishakuwa na kipaji hata sisi tunaweza tukamsupport. Yeah, japo sasa hatujafika on target, lakini akishakuwa really talents na akawa na nia nzuri, anajua hata kama akinifuata mimi anajua kweli, anajua how can I help. Yeah.
Lakini Canon the Great yenyewe inaweza ikasaidiaje hawa watu au kuwashika mkono hawa wasanii wadogo ambao wako mtaani kama vijana?
Canon the Great kwanza sasa hivi hatujaanza kusupport vijana.
Okay.
Tupo kwenye njia ya kusupport. Kwa point ukiwa na kama msanii yote anaona ana talent, sasa kwanza tunadili na kuinua kwanza wasanii wetu ambao tunao, kwa sababu tuna wasanii kidogo wengi. So na bado tunauza hizi stories, tunauza nini. Ila kwa msanii yote anayeona anaweza kusupport na Canon the Great, anitafute. Tutajua tutaongea nini.
Okay.
Yeah.
Namna kukupata pia ndugu mtazamaji, kama anatamani aweze kufahamu afike pale ambapo ndoto zake zipo, kwa ushauri pia anaweza akakutafuta.
Na hii sio kwa wale tu ambao ni wanahitaji kusapotiwa, lakini pia kwa mawasiliano natoa kwa mtu ambaye anahitaji kusupport kampuni yetu, kuweka sponsors, kuhitaji tufanye kazi kwa pamoja, tufanye international films, anitafute 0758 30 18 97. Narudia tena 0758 30 18 97.
Rudia tena.
Hii namba ni ya CEO mwenyewe wa Canon the Great. Kwa muda wote tunapokea simu. Naam.
Sawa, nashukuru sana kwa wakati wako mtazamaji wa BNH Online TV. Naamini umeweza kufahamu mengi mazuri kwa habari ya tasnia, jinsi ambavyo inaweza ikaenda sawa pia na taaluma yako. Lakini pia kuna mengi mazuri ambayo tumeweza kujifunza kutoka kwa mtaalamu wa afya ambaye pia yeye ni mwanasanaa, anafanya masuala ya filamu na anafanya vitu vingi ambavyo vipo katika upande wa sanaa. Asante sana kwa wakati wako.